Imetangaza kuwa jumla ya zaidi ya kesi 187,000 zilitatuliwa mahakamani katika kipindi cha mwaka uliopita, hatua ambayo imekadiriwa kuwa bora zaidi ikilinganishwa na miaka ya awali. Masuala yaliyotatuliwa hata hivyo yanajumuisha malalamishi ya katiba, kesi za kibiashara, migogoro na usuluhishaji ama usuluhishi wa migogoro ya familia. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo, misururu ama msururu wa sheria na sera za na mageuzi na utawala ulianzishwa katika kipindi hicho katika juhudi za kutoa haki kwa watu walio katika mazingira magumu.
Baraza la Kitaifa linalojihusisha na masuala ya utoaji haki NCAJ chini ya uongozi wa Jaji Mkuu Martha Koome limezindua rasmi ripoti ya mwaka ya utendakazi wake.
The report.
Baraza hilo limedokeza kuwa jumla ya kesi 187,606 zilitatuliwa mahakamani katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita na kufanikisha utatuzi wa migogoro kupitia maombi ya kiutawala na taratibu za kushughulikia malalamiko. Katika mwaka uliopita wa kifedha, ripoti hiyo imedadisi kuwa huduma ya kitaifa ya polisi NPS ilishughulikia visa 97,301 vya uhalifu, huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikishughulikia malalamishi 5,349. Ripoti hiyo aidha imesema mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA ilifanya uchunguzi wa jumla ya kesi 2077.
Justice sector's human resource infrastructure and ICT capacities have yet to reach the desired levels. Nonetheless, the justice sector has remained resilient, making noteworthy progress.
Ripoti hiyo aidha imedokeza kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ilishughulikia jumla ya kesi za jinai 299,483 zikiwemo rufaa za maombi, huku mahakama husika zikisuluhisha jumla ya kesi 231,656. Wakati huo huo, huduma ya majaribio na malezi ya baadaye almaarufu Probation and Aftercare Service PACS ilisimamia watu 46,504 chini ya maagizo ya muda wa majaribio, maagizo ya huduma za jamii na mipango ya uangalizi wa baada ya muda.
We've endeavored to make Parliament understand the need to ring-fence the budgets of the respective players within NCAJ and the NCAJ itself.
Juhudi hizi za pamoja zinasisitiza msimamo thabiti wa umoja ili kuhakikisha ufanisi wa sekta ya haki ya jinai, huku kila washikadau wakitekeleza majukumu yao kwa ushirikiano wa karibu na mashirika mengine. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Tupige makofi, ladies and gentlemen.